Afrika baada ya awali kushuhudia draw ya kombe la shirikisho Afrika, na kwa sasa moja kwa moja bila shaka Galisten Muro yuko hapa, lakini pia Amri Kiemba Ramadhan naye yuko hapa. Tumefahamu timu za Tanzania zinakwenda kukutana na timu gani, lakini pia timu zote Afrika ambazo zimepata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu ujao tumeshafahamu kwa sasa zinakwenda kukutana na timu gani. Simba wao watakuwa na kibarua kizito na timu kutoka Botswana, timu ya Gaborone, timu ambayo imebeba jina la mji mkuu wa pale Botswana, wakati Young Africans wao watakipiga dhidi ya Vilete ya Benguela. Ndiyo timu ambayo watakwenda kukutana nayo. Amri, draw ya ligi ya mabingwa Afrika imeshajulikana, hatimaye mbivu na mbichi zimeshajulikana. Tuanzie hapo kwanza, namna ambavyo tumeshuhudia draw ilivyokuwa ikiendeshwa
Draw ni kama ambavyo tulishuhudia awamu ya kwanza, imebadilishwa tu watu ambao walikuwa wanaisimamia, lakini ukiangalia utaratibu ni ule ule, na kiu ya kama Watanzania ilikuwa ni kuona timu zetu mbili zinaanzia wapi na mpinzani wao atakuwa ni nani.
awamu ya kwanza.
Mpaka sasa hivi tayari kila mmoja ameshajua wapi ambapo anakwenda kuanzia.
Ameshafahamu kabisa
Kwa timu zetu za Simba na Yanga, mjadala mkubwa kwenye raundi hizi za awali na kuwa si nani unakutana naye, kwa sababu kwa namna ambavyo wamejiweka ni ngumu sana kuona unakutana na wapinzani wale wa juu. Kwa miaka ya nyuma sisi tunacheza, ilikuwa kila ukiibuka unakutana na Al Ahly huyo hapa, Esperance huyo hapa.
kabisa. Al Ahly.
Kwa hiyo unakuwa hata ukipita hii raundi ya kwanza ukienda raundi ya pili bado utakuta wapinzani ni wale wale ambao wako juu. Lakini kwa sasa hivi kwa namna ambavyo timu zimeendelea kushindana na kukua kila siku, tumekuwa tukipata wapinzani ambao na wao sasa tukipangwa nao na wao wanatuona kama ambavyo miaka yetu sisi tulikuwa tunaona Al Ahly ya Misri.
Ndio. Tuachane kwanza na swala ambalo Simba wamepangwa na nani, Young Africans pia wamepangwa na nani. Swala ambalo limekuwa nikiulizwa kwenye mtandao wa kijamii na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza imekuwaje Simba wanaanzia kwenye hatua ya awali na ni tofauti kama ambavyo ilikuwa katika misimu kadha iliyopita. Nadhani hilo ndio swali kubwa sana ambalo watu wamekuwa wakijiuliza. Muro, walau kwa uchache, hebu tukae hapo kidogo na uwapatie darasa watazamaji ambao wanafuatilia.
Yes, kumekuwa na utofauti sana msimu huu. Msimu uliopita walau timu 8 zilikuwa zinaanzia kwenye hatua ya pili, kwa maana preliminary stage round 2 ama second round.
Ya pili. Ndio.
Lakini msimu huu ni timu mbili tu ambazo zimeruhusiwa kuipa bye bye hatua ya kwanza. Zitaanzia hatua ya pili. Hapa namzungumza klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF 5 year ranking, mchakato wa misimu mitano mitano ya ubora wa vilabu, Ahly kutoka Cairo, Misri, lakini Mamelodi Sundowns kutoka Pretoria, Afrika Kusini, wao ambao ndio klabu namba 2 kwa sasa kwa ubora.
Afrika Kusini.
Kwa kuanzia Esperance Sportive de Tunis namba 3, Renaissance Sportive Berkane, Simba, wale wote ambao wako chini kuanzia nafasi ya 3 na kuendelea ni timu ambazo zimekuwa eligible kuanzia kwenye raundi ya kwanza.
Mhene maarufu kama Try Again. Na umehitimisha hapo na rais wa shirikisho la soka kwa maana ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Wallace Karia.
Waliangalia vigezo pia vya ubora wa vilabu barani Afrika kwa sasa, lakini pia kuongeza ushindani kuanzia hatua za mwanzo kabisa.
Bila shaka wachambuzi wangu hapa pia wamewasikia na wamesikia kinagaubaga kile ambacho kimezungumzwa na wageni ambao wamepata fursa ya kuzungumza leo mbele ya hadhira.
Utakuja kumalizia kwenye jibu hilo swali langu, lakini kwa sasa naona mwenzetu.
Amri, bila shaka umefahamu kwa kina kile ambacho kimezungumzwa na Galisten Muro, nawe umewasikia wawakilishi kwamba wamefurahia namna ambavyo draw imekwenda, lakini president amehitimisha kwa kusema mashindano ya CHAN yanafanyika Tanzania, Kenya na Uganda, lakini shirikisho la soka barani Afrika CAF wameiteua Tanzania kuwa ndio sehemu ambayo draw hii ya CAF itakwenda kufanyika na sio kwa upendeleo.
Yeah. Ukiangalia sio kwa upendeleo.
Sasa upendeleo maana yake nini?
Tuna vitu vingi ambavyo vimetupa hiyo nafasi.
Kwani mlishindana?
Kabisa
Kwanza ni michuano ya ngazi ya vilabu, lakini pia vilabu vyetu namna ambavyo vimekuwa vikishindana ukilinganisha na wenzetu waandaa nao,
kabisa.
Unasema si upendeleo, mafundi draw ifanyika.
bado sisi tuna nafasi hiyo. Lakini pia kuna sehemu nzuri ya kufanyia hilo tukio.
Nikitaka kushangaa usiseme kwamba ameisemea pia kuna studio kubwa za Azam TV.
Kuna sehemu nzuri ya kufanyia hilo tukio kwa maana Azam wameshawekeza na mara nyingi wamekuwa wakifanya kazi na CAF kwenye matukio mbalimbali.
Kabisa.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo Wakisema hatujapendelewa ni kweli, na hakuna ambaye anaweza kulalamika kwamba kwa nini hamkuleta huku kwetu.
Muro, wakati tunampa mwenzetu matangazo kwa maana ya Kenneth Moses, ulikuwa ukizungumza namna ambavyo timu za Simba na Yanga zote kuanzia kwenye preliminary stage na sio kuendelea kwenye hatua ambazo tumekuwa tukiwazoea wakianzia huko.
Yes.
Nikakukatiza nikikwambia tukirudi baada ya Kenneth kumpokonya kijiti utakuja kuendelea pale ambapo ulikuwa umekwamia. Karibu sana.
Asante. Yes, nafikiri fakta kubwa ambayo CAF Champions League waliitazama ni kutazama kwanza vilabu ambavyo at least vimeweza kuwa na points zaidi ya 65.
Ndio kabisa,
Ukitazama wako Mamelodi, ukitazama wako Ahly, lakini kwa ajili ya kuongeza nguvu na ubora wa mashindano, inawezekana leo mtu angejiuliza inakuwaje Esperance Sportive de Tunis, bingwa mara nne wa Champions League, anaanzia kwenye hatua ya awali, wakati Mamelodi ana kombe moja tu la Champions League anaanzia kwenye hatua za juu.
ndio.
Mamelodi utaona ndani ya misimu ya hivi karibuni ikiwemo msimu uliopita amecheza fainali, ameboost sana kiwango chake cha points. Kwa hiyo hicho ni kikubwa ambapo CAF walichagua timu mbili tu ambazo zinaongoza nafasi ya kwanza, Ahly na Mamelodi, waanzie kwenye hiyo hatua ya pili, huku timu zilizosalia 60 zikianzia kwenye Pyramids mwenyewe, ambapo Pyramids ukimtazama hata kwenye renki yuko chini ya Simba, pamoja na kuwa Simba amefungwa kwenye shirikisho, Pyramids ni bingwa wa Champions League, lakini anakamata nafasi ya sita nyuma ya Simba Sports.
Hata bingwa mwenyewe manake. Ndio.
So utaona hizi timu zingine kuanzia nafasi ya tatu mpaka hiyo ya mwisho, timu hizi 62, hawa ndio wataanza kwenye hatua ya awali kabisa, ili kuendelea kuona namna gani ambavyo wanachagiza ubora wa mashindano na kuyafanya pia yalete thamani ambayo imekusudiwa.
Amejibu vyema sana Galistian Muro, na bila shaka tumekujibu wewe mtazamaji ambaye ulikuwa na ukakasi, hali ya tashwishi na hali fulani hivi ya wasiwasi kama sio mashaka. Na kwa sasa moja kwa moja tuangalie namna ambavyo mechi zitakwenda kuchezwa, lakini pia tutaangalia namna ambavyo usajili mashindano ya CAF kwa msimu wa 2025-26 hatua ya makundi, michuano ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia na kombe la shirikisho barani Afrika. Hii MD1 manake ni match day 1 itakuwa ni Novemba 21 hadi 23, ndio mechi inatazamiwa kuchezwa kwenye hizo tarehe, tarehe 21 mpaka tarehe 23 2025. Lakini kama ambavyo inaonekana hapo chini, mechi nambari 2 inatarajiwa kuchezwa kati ya tarehe 28 hadi tarehe 30 mwezi Novemba mwaka huu 2025. Na hapa chini ni match day 3 ambayo itakuwa ni Januari 23 hadi 25 mwakani kwa maana 2026. Hapo juu inaonekana pia mechi nambari 4 itakuwa ni kati ya Januari 30 mpaka Februari mosi 2026, na mechi nambari 5 kwa maana ya Februari 6 hadi 8 mwaka huu 2026. Hapa chini inaonekana match day 6 ambayo itakuwa ni kati ya Februari 13 kwa maana ya mwezi wa pili, kati ya tarehe 13 hadi tarehe 15. Lakini kama haitoshi, pia kwenye hatua ya robo fainali michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, mkondo wa kwanza March 13 hadi March 15 2026, na mkondo wa pili utakuwa ni kati ya March 20 hadi March 22 mwakani 2026. Hii ni kwa hatua ya robo fainali. Lakini nusu fainali kwenye mashindano hayo ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho, nusu fainali inatarajiwa kuwa kati ya April 10 hadi 12 mwaka 2026, na nusu fainali ya pili itakuwa kati ya April 17 hadi April 19 mwaka huo 2026. Vipi kuhusu fainali yenyewe mara baada ya kutazama kwenye nusu fainali? Fainali sasa ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika itachezwa kati ya Mei 8 hadi 24 2026, na hii ni kwa mujibu wa kalenda ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa maana ya CAF, Wameyapanga mambo kwa wakati, na bila shaka huko mbele tutakuja kujua dirisha la usajili kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika, lakini pia upatikanaji wa vibali kwa ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa nukta hiyo sasa, tuwape nafasi wachambuzi hapa kuchambua na kudadavua kuweza kuona. Tumetazama mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano, lakini pia tukaona namna ambavyo robo fainali na nusu fainali na fainali yenyewe jinsi ambavyo imepangwa kwa mujibu wa kalenda ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kuna mwezi hapo nimeona kama kumekuwa kuna gap na CAF hawajauainisha bana. Mmeona ratiba jinsi ya mambo yalivyopangwa, kalenda inavyoonyesha, labda mambo yaende msege mnege, kuna vitu vitakwenda tofauti, lakini vingine mazingira bwana Mbiji, mazingira yawe tofauti na vile ambavyo watu wanatarajia.
Mazingira yawe mwanambiji
Karibu sana Amri.
kabisa.
Ya, unaona ni mpangilio wa utaratibu wa mashindano kwa vilabu kwa CAF.
Ndio, sawa sawa.
Na hapo hii imeanzia kwenye hatua ya makundi. Kwenye hatua hii ambayo imetoka kupangwa sasa hivi itakuwa ni mwezi Septemba.
Sawa sawa,
Yenyewe itakuwa ni mapema zaidi mwezi Septemba, lakini kama timu itafanikiwa kuingia makundi ndio mwezi Januari watacheza michezo miwili.
ndio,
Mwezi Novemba watacheza michezo miwili, Disemba kutakuwa hakuna michezo.
hakuna mchezo wowote. Na hilo swali namuuliza Godlisten More,
Yeah.
Yes.
mwezi Disemba walau kwa nusu dakika hakutakuwa na mchezo wowote. CAF wameainisha hilo mapema, ni kwa sababu gani pengine?
Yes, michuano ya AFCON ambayo itafanyika katikati ya Disemba mpaka Januari. Utakumbuka AFCON ya mwaka huu haifanyiki Januari, haitafanyika katikati ya mwaka kama ilivyokuwa 2019 nchini Misri. Kwa hiyo imepelekwa mwishoni mwa mwaka katikati ya Disemba na Januari.
Na Januari.
Kwa hiyo hicho kipindi cha mwezi mzima wa AFCON kitakuwa kinapisha michuano ya ngazi ya club itakuwa inapisha michuano mikubwa kabisa ya ngazi ya timu za taifa AFCON, ambayo pia Tanzania ni mwakilishi mwingine wa ukanda wa CECAFA kwenye michuano hiyo ambayo itafanyika nchini Morocco Disemba mpaka Januari. Kwa hiyo hapo ndicho kipindi ambacho unaona kwenye ratiba na tarehe hizi za fixture za CAF kulingana na hii draw iliyofanyika.
Ndio.